Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, brothers and sisters, ni aje, ni vipi? Hii ni countdown ya Amplifier kutokea 88.5 kwenye jiji namba 1 ambalo ni gumu kutunza pesa Tanzania.
Hiyo yenyewe hiyo imeenda.
Very true. Ah, pamoto huku.
Dar es Salaam ndio hapa, Clouds FM ndio hapa, 88.5 Millard Ayo hapa, niko na Frida Amani, lakini hii ndio mida ya page number 1 na mkali wa hizi kazi mwenye page yake ni Vido Vidonga, birthday boy baby.
Awe.
Ana miaka 22 tu, ndo kwanza miaka 22 sasa hivi.
Yeah.
Mtoto mbichi.
Mpya. Mpya kwenye game.
Hello.
Kamaliza sekondari mwaka jana.
Mchezo.
Kamaliza form 6.
Mchezo.
Okay.
Ndio.
Vido Vidox, uko fresh?
Naam. Bana, mimi niko sawa kabisa.
Tunaishi na page number 1 mida hii.
Yes sir, na niliambia tutakuwa na Faiza. Faiza Ali amezungumza na sisi, ameshare na sisi na ameongea moyoni, na tulikuwa tunamuuliza kuhusiana, unajua Shamsa Ford amefunga ndoa ya pili, ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Yeah.
Yes.
Na tukiwa kule Tabata akaongea namna ambavyo anaifurahia kuingia kwenye ndoa na huyo mtu. Lakini mtu ambaye amemuoa kulikuwa na zile maneno maneno kama kamuiba mume wa mtu. Ule mwanaume kama alikuwa na mwanamke akamtelekeza na nini hivyo. Wakawa wameliongelea wakasema hajamuiba, na ni mambo ambayo yule walishindwana kule, wakaanza uhusiano na yeye na mpaka kufunga ndoa. Sasa Faiza yeye anamfahamu mwenzake hiyo situation vipi, akanaizungumzia yule mwanamke kulalamika kaibiwa mume. Kwa na yeye ana kitu kama hiki ambacho amekipitia kwenye mitandao kinafananishwa, yani kama yeye na yule anamuhisi kama anamchukulia mwenzake kama kamuiba Baba Sasha ambaye ni Mr. Two. Hilo vipi?
Unaweza kuiba kitu lakini huwezi kumuiba mtu. Kwa hiyo sidhani kama ile ilikuwa sawa, ni kama tu kujichoresha. Yaani kama umeachwa achika.
Hii nimeipenda ya kwako, kama umeachwa watu wanaaminiki wewe hujaachikaga, yani umeachwa lakini bado unang'ang'aniaga.
Achika.
Na hata hapo katikati iliendeleaga mengi sana kuhusiana na baba mtoto wako. Hii kauli yako unaisimamisha vipi kwa upande wako?
Mimi kwanza mimi sijaachwa, mimi niliachaga.
Wewe ndio uliacha.
Mimi niliachaga. Kwa hiyo mimi sijaachwa. Sababu zangu tu hasa za kimaendeleo. Kwa hiyo sijaachwa, ila mvutano wetu sisi ulikuwa kwa ajili ya mtoto wetu. Alafu kwa sababu mtu mwenyewe ambaye ninadili naye hayuko tayari kuwa kwenye mstari ambao umenyooka. Yaani mimi na yeye huwa tunadili kihuni, hatujawahi kusettle, hatujawahi kukaa, hatujawahi kuongea. So ni kwamba mtu unamtreat jinsi yeye alivyo. Kama angekuwa ni mtu ambaye anapenda kusettle, kuongea na kuweka vitu sawa, basi drama zisingekuwepo. Lakini I think we both love dramas, kwa hiyo tunaendeleza tu. So lakini there's nothing, toka nilivyoachana naye for the last 10 years sijawahi kurudiana naye, na kwa sasa hivi ndo haiwezekani tena.
Okay, sawa, kwa maana hiyo
Kwa hivyo ni drama. I feel like yeah, na enjoy, mimi na enjoy, so we good. Kwa hiyo watazamaji wenyewe. Kwa sababu mpaka naondoka Mbeya nilikuwa tayari nimeanza mafundisho ya ndoa. Sisi ni watu ambao tulikuwa tuko kwa mahusiano yetu kwenye next level. Na Waroma ni huwa wana ndoa za mseto ambao hata kakake Hatman ndoa yake ni ya mseto. Kwa hiyo sikuwa mimi wa kwanza kwenye familia, kilikuwa sio kitu kipya. Yeah. Wanasema furaha yako ili iwe furaha iweke private. Mimi niko so much in love na kijana mzuri sana, nampenda vibaya sana.
Hello.
Lakini siwezi kumweka wazi kwa sababu lazima muweke wazi mtu ambaye uko tayari na mpo tayari kwa pamoja kwenda kwenye next level. Nikimweka leo yeye labda baada ya miaka miwili mitatu tukakosana, nianze kupangiwa pangiwa viuso huyu huyu, I don't want that. Nataka nikimweka na mkiona siku nimemweka mjue huyo ndo wa kwanza na ndo wa mwisho.
umemsikia?
Nimemsikia.
Ila yuko kwenye penzi na kijana fulani hivi.
Mzuri, anampenda.
Na nikamuuliza huyo ni kijana gani, kwa sababu ana yule baba mtoto wake wa pili ambaye tulimuona alimpostiga afa akapotea. Si unajua ana mtoto
Sio wameachana sijui nini.
kweli?
Sijui, mimi nilisikia.
Hebu tumsikie leo anatuambiaje kuhusu baba mtoto wake.
Okay.
Yupo vizuri kabisa, tuko vizuri, lakini nafikiria sina uhakika kwamba pengine I think tunaanza kuchoka kwa sababu mahusiano yetu sasa hivi yamekuwa ya mbali for 9 years and I'm really getting tired. So kwa najaribu kuchagua kwamba nifanyaje. Unajua it's very hard kwa sababu tuna mtoto ana 6 years bado mdogo.
Kwa hiyo sometimes inanipa wakati mgumu sana kufanya maamuzi ya kwenda step nyingine kwa sababu ya mtoto wangu na baba mtoto wangu. He's a very good man, very very good man and I loved him so much. Yani hana shida. Shida ni kwamba tumeshakaa muda mrefu na especially mimi nimeshaanza kuchoka.
Yeye anaishi wapi?
Marekani.
Kwa hiyo ni in and out tu. Okay, na wewe sasa huyu amekuuliza swali zuri, na maana wewe utamani ndoa
Kiukweli huwa najishangaa toka nilivyokuwa msichana mdogo mpaka saizi haijawahi kufika sehemu nikawa serious na tamani.
kabisa.
Kabisa. Lakini sio kwamba sitaki, lakini sio kitu cha kwanza ambacho labda kinanifanya labda unajua kitu ukiwa unatamani yani mpaka kiwe cha kwanza unaweza ukasali, ukafanyaje, ukaacha ukamlazimisha. Si mnaona ndoa za siku hizi, mimi na uwezo wa kuoa ujue.
Kweli, sio kuolewa tena.
Yeah. Sio kuolewa, lakini sina hiyo haraka namna hiyo. Alafu kama kuchelewa nimeshachelewa. So sina haraka ya kufanya chochote.
Ila ni kitu ambacho naamini before Mungu hajakuchukua utakikamilisha.
Inshallah kikitokea, unajua mipango ya Mungu, kikitokea nitakifurahia, kisipotokea pia sawa.
Kwa umri wake anaona kashachelewa na sio issue sana kuolewa.
Kwa sababu tayari kasha experience maisha kama ya ndoa, kwa sababu ukishakata na mtu miezi 6 tayari you guys are married, si ndio? Serikali kama sijakosea, lakini pia ameshakuwa na watoto na familia. Watu wangapi bana hawako kwenye ndoa bana? It happens.
Okay.
Sawa, sawa, nimalize na hili la kwake huyo huyo. Alimposti Harmonize wakati Harmonize anajieleza ama anaongea kuhusiana na yale aliyofanywa na ex wake. Na yeye akasema atakuwa mtetezi wa Harmonize na wanaume wote ambao wanastahili kutetewa. Sasa ile ni kauli fulani hivi, kwa nini kaamua kufuata wanaume? Kati sisi tunajua wanawake ndio sana sana wanapenda kutetewa.
No, usiseme tunapenda. Waga kwa matukio yanayotokeaga inabidi tutetewe.
Okay. Basi
Na wanaume je?
Utajua wenyewe. I'm joking jamani, natania.
Kuna haja ya mwanamke kutokea kuwasemea wanaume, kwa sababu Harmonize anajulikana, this issue yake imejulikana. Lakini inawezekana wewe unapigwa na mke wako ujue kuna mtu anakutesa. Ingekuwa mwanamke ungeshakuja kwenye media. Lakini kwa sababu mwanaume unavumilia. Na ndio maana ukuta nyumba nyingi wanaume watoto hawana baba ujue. Wanaume wanakufa na stress mapema, wanawake wanaishi maisha marefu. Kwa sababu wanapata hizo treatment mbaya lakini hawasemi. Umeelewa? Kwa hiyo hata nilivyosema vile sikuwa tu nimewaza Kajala, nilikuwa nimewaza yani in general kwa wanaume hata mtaani hivyo. So yeah, I'm here to wasaidia wanaume.
umesikia? Mtetezi wetu yu hai.
Kwa hiyo mnatetea naye?
Na ameongea vizuri. Kuna muda wanaume stress za familia kwa sababu hawana mahali pa kuongea, inapelekea hata kuishi kwao kunakuwa hivyo, kwa sababu moyo kila saa hivi, kichwa, akili
Kwa
Yeah.
inabeba vitu vingi, uwaze kazi, uwaze hiki, uwaze watoto.
Waze pesa.
Yani unavurugwa mara ngapi?
Uanze kumfurahisha bado mkeo.
We kumfurahisha kwa
Yeah.
Basi mnaona mnateseka kweli, lakini mtetezi wenu yu hai.
namna nyingi. Yani unamfurahisha mtu kwa namna nyingi. Sasa hizo hayo yote ni sehemu tunahitaji watu wa kutusemea kama hao.
Kwa ndo mmekubaliana yani?
Hatuna neno. Mimi nimempitisha msemaji.
Kundi la wana. Umempitisha kama msemaji. Vipi Millard?
Yeah.
Msemaji wa matatizo yenu?
Na mimi wako wengi pia. Ni kitu kizuri kujitokeza kuwasemea wanaume pia.
Kon
Umeona hata Njombe kule juzi kati kuna ripoti imetoka kwamba wanaume wanawapiga wanawake, wanawapiga waume zao na kuwafukuza majumbani mwao.
Wanawake wanawapiga wanaume.
Lakini kule Mtwara pia juzi kati, Lindi nadhani hapo kusini, wanawake wamekuwa wanawafukuza waume zao majumbani mwao.
kabisa. Kwa hivyo hivyo pia.
Yaani mwanamke anamfukuza mume wake nyumbani, ondoka, afu anachukua mwanaume mwingine anamleta pale nyumbani.
Alafu anaoa mwanaume mwingine. Na
Wewe.
Hiyo jumba ni yangu ama ni ya nani?
sasa ndo hapo ujiulize vizuri.
Hey, noma sana.
Noma.
Noma.
Na mtu anaenda. Siku ile tulimweka hapa Chris Mauki aliongea. Akasema hizo zinatokana ukishamuona pia mwanamke anafanya hivyo, huenda yeye ndo ana kipato. Yaani wewe kuna mahali yani kuna mahali play yale majukumu yako ufanye vile ambavyo inatakiwa.
Yuko in charge of vitu vingi. Yaani unaona same way ambavyo wanawake tumekuwa tukihustle na struggle, tukawa tunasema tunataka tupate level sawa ya mafanikio au nini, yani tuwe na sauti kwenye familia. Ndivyo wanaume wengi sadly wa siku hizi wameamua pia kukimbia majukumu yao na kutaka na wao wasiwe na sauti kabisa. Sasa mtakoma.
Nikiangalia wanawake wa Njombe kama nakuona.
Natania. Natania.
Na reason mojawapo walikuwa wanasema kule Lindi kwamba wanaume kwa nini wanateswa hivyo? Ilisemekana kwamba wanaume wamependa sana.
Wote wamependa kupitiliza.
Yani kama wanaume yani unajua ile unamzimikia mtoto mpaka yani hata akisema nini wewe una noma ni amna sawa baby sawa.
Nitakutimua sasa nyumbani.
Sasa ndo hapo wampenda nini tena hapo?
Unaenda hapo unapenda nini?
Mi nadhani sababu kubwa ni hizi hizi kwenye okay, tumekuwa tukitaka sana haki. Sasa kwenye haki hapa ndipo ambapo tulipochanganyana hapa.
Nyie kama mmepitiliza hivi.
Tumezipata, alafu pia wengine wakaamua kurelax. Kuna some of the men, they don't even do anything kwenye familia zao. Na they are very comfortable. Hilo ni tatizo kubwa ujue.
Mbona mwanamke asipofanya kila kitu bado haliwi tatizo?
Inakuwa tatizo kwa sababu nyinyi ni mnatakiwa mfanye. Imeandikwa hivyo. Mimi nimetoka kwenye ubavu naanza kubeba vitu natoa wapi? Hebu tutulieni bana. Tafuteni namna. Let's balance these things, eh?
Au sio?
Yeah.
Basi sawa, nimalize. Leo mmemwona mtoto wa Nandy na Billnass kwa mara ya
Yeah.
Yeah.
kwanza amefikisha mwaka mmoja.
Nice.
Nice.
Wao na mwaka mmoja wa ndoa na mtoto wao pia ana mwaka mmoja leo.
Okay.
Anaitwa Kenaya. Kwa kifupi wanamuita Naya. Kwa hiyo ni Kenaya Wilson Limo.
Yeah.
Nicholas Limo, si ndio? Yes.
Huko mtandaoni anaitwa Kenaya Bill. Ah, Kenaya Bill.
Kenaya Bell. No.
Wewe.
Kenaya jina la wapi?
Naya Bill, Kenaya sijui jina la wapi.
Itabidi tumuulize Nandy.
Labda la.
Nafikiri mamake Billnass anaitwa nani? Kwa sababu kuna siku niliwahi kusikia Billnass kama anataka kumpa jina la nyumbani la mamake.
Ah, labda.
Kwa mujibu wa Google anasema according to a user from Italy, the name Kenaya is of Bantu origin and means glory to Yahweh.
Ehe. Wow, that's nice.
Okay, basi.
Kwa glory kwa Mungu.
Kwa mujibu wa mtumiaji kutoka Italia, jina la Kenaya ni kama lina asili ya Bantu na linamaanisha
Utukufu kwa Mungu.
Yes.
utukufu kwa Mungu, glory to Yahweh.
Nice. Nice, nice. It's a beautiful name, Kenaya.
Kenaya, afu unique.
What is your name?
Unique.
Aliko kila mahali.
Wewe waitwa nani? Sasa imagine maskuli huko na sasa hivi tu anaitwa Naya Bill.
Kenaya.
Sasa akiwa shuleni ataitwaje? We, hatari.
Eh?
Hivi mfana nani yule? Mfana na Billnass zaidi au Nandy zaidi?
Na Nandy. Nandy.
Umemwona Billnass?
Kuna picha mwangalie vizuri mtoto Nandy yule, Nandy huyo hapa.
Hello.
Basi fresh wazee.
Yeah.
Yes sir.
Hii ni official countdown ya Amplifier. Tunamshukuru sana Vido Vidox kwa kuishi na sisi kwenye page number 1. Mimi naitwa Millard Ayo, niko na Frida Amani na hapa ni Clouds 104.4 Dodoma.